Shahidi Kiran Latiran wa upande wa mashtaka amepata kigugumizi kushindwa kueleza mahakama ni nani aliyotoa rufaa ya yeye kwenda kutibiwa katika hospitali ya Regency kutoka hospitali ya Mnazi Mmoja Dar es Salaam, huku akijua katika hospitali hiyo mumewe ndiyo mkurugenzi mtendaji. Kiran alikuwa akijibu maswali ya dodoso mbele ya hakimu mkazi mkuu Haron Lyamuya wa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu katika kesi ya kujeruhi na kutoa lugha ya matusi inayowakabili wanandoa Bharat Nathwan mwenye umri wa miaka 57 na Sangita Bharat mwenye umri wa miaka 54 ambapo yeye ndiyo mtendewa katika kesi hiyo. Wakili wa utetezi Edward Chuwa alimtaka Kiran aeleze mahakama kwamba kwa nini alikiuka kile alichoambiwa na polisi baada ya kuchukua PF3 kwamba akatibiwe katika hospitali ya serikali, lakini yeye aliamua kwenda katika hospitali ya Regency na pia ni daktari gani aliyotoa rufaa hiyo. Kiran alisuasua kujibu swali hilo na kudai kuwa wakati huo yeye alikuwa mgonjwa, kwa hiyo hajui ni nani aliyotoa rufaa na pia daktari aliyokuwa akimtibu hamjui, lakini alisikia sauti kuwa ni mwanamke. Pia alidai kuwa mume wake sio bosi katika hospitali ya Regency alipokwenda kutibiwa kwa sababu kuna bodi ambayo ndiyo inashughulika na kila kitu. Hata hivyo, Chuwa alimtaka kutoa ripoti ya hospitali alizotibiwa ya Mnazi Mmoja, Regency na CCBRT kuthibitisha kwamba alipata madhara katika ugomvi uliotokea baina yake na majirani zake. Alidai kuwa ripoti hizo hana, lakini zikihitajika atazileta. Pia Kiran alidai kuwa yeye ndiyo mwenye jukumu la kulinda usalama wa eneo ambalo mafundi wake waliweka vifaa vya ujenzi ikiwemo ndoo ya saruji ambayo yeye alidondokea humo wakati wa ugomvi. Shahidi, kuna maelezo ulitoa polisi, hebu angalia ni yako na kama ni yako ioneshe mahakama ni wapi kuna matusi yaliyoandikwa kwa lugha ya Kihindu na kama yapo ni nani aliyotafsiri, Chuwa alimuuliza shahidi. Akijibu swali hilo, Kiran alidai kuwa yeye hajui vizuri Kiswahili, kwa hiyo hawezi kusoma kwa sababu macho yake yalikuwa hayaoni vizuri kutokana na mchanganyiko wa saruji. Kwa hiyo askari alikuwa akimuuliza maswali yeye anajibu, hajui kilichokuwa kimeandikwa. Shahidi huyo alijikuta katika wakati mgumu baada ya kupata kigugumizi cha kueleza kama matusi yaliyotolewa kwa lugha ya Kihindu, kwa nini kwenye hati ya mashtaka yameandikwa kwa lugha ya Kiswahili, ni nani aliyotafsiri. Akiendelea kutoa majibu ya maswali ya dodoso, Kiran alidai kuwa kama angetoa matirio ya ujenzi katika korido, mshtakiwa Sangita angeweza kushusha hali yake aliyokuwa nayo kabla ya mume wake kufika. Pia Kiran alikiri kwamba alidai kuwa akishamaliza kufanya ujenzi wa vigae ndipo atakapotoa vifaa vya ujenzi na kusafisha eneo hilo. Nathwan pamoja na mkewe Sangita Bharat mwenye umri wa miaka 54 wanaoishi katika mtaa wa Mrina Kisutu, jengo la Lohana, Dar es Salaam, wanatuhumiwa kwa mashtaka manne ikiwemo la kujeruhi waliotenda Julai 21 mwaka 2023 kinyume na sheria. Kesi hiyo imeahirishwa hadi Agosti 15, 2024 kwa ajili ya upande wa utetezi kuendelea kumuuliza maswali ya dodoso shahidi.